Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema kitaendelea kutoa hamasa kwa wanachama wake na Watanzania kwa ujumla kumchangia pesa za matibabu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Akisoma gharama za matibabu kutoka katika hospitali anayotibiwa Mheshimiwa Tundu Lissu huko Nairobi nchini Kenya, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe amesema kwa takriban wiki mbili ambazo Mheshimiwa Lissu amekuwa akitibiwa, gharama zake zimefikia zaidi ya milioni 162 za Kitanzania.
Kwa hiyo nitaeleza hali ya michango hadi tulipofika, alafu nitaeleza gharama ya matibabu hadi tumefika hatua hii. Maana tuko safi, tuko wazi kwa kila nukta. Wasipoteze muda wao kujidanganya kwamba wataichafua CHADEMA kuhusu jambo hili. Na vile vile kuna mkakati naona unatengenezwa wa kusema CHADEMA ndio wamehusika, CHADEMA wanaumizana wenyewe kwa wenyewe, wanagombania vyeo. Huu ni upumbavu mtupu. CHADEMA hatujakuaga na utamaduni wa kugombea vyeo, ni mtu mjinga anaweza kufikiria kitu kama hicho. Tunafanya kazi usiku na mchana kuokoa maisha ya kamanda mwenzetu, na tunamshukuru Mungu kwa alivyotuwezesha hadi sasa hivi tumefanikiwa, na tuna imani kuna siku sio nyingi atakuwa amekaa kwenye meza akifanya kazi kama ambavyo alikuwa akifanya siku zote. Michango ya wabunge wa CHADEMA mpaka sasa hivi, mpaka leo ni shilingi bilioni 48,465,000 na inaendelea kukusanya. Michango ya wananchi kupitia simu ya Mheshimiwa Esther Matiko ambayo wabunge tulikubaliana awe anapokea michango ni shilingi milioni 24,200,000. Michango ya wananchi kupitia akaunti ya CRDB ni shilingi milioni 52. Michango ya wabunge wote wa bunge zima la Jamhuri ya Muungano wakiwemo tena wale wa CHADEMA ni shilingi milioni 43.
Akizungumzia juu ya chama hicho kutokuwa na imani na uchunguzi unaofanywa na jeshi la polisi nchini kuhusu tukio la kushambuliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, amesisitiza msimamo wao kama chama ni kufanyika kwa uchunguzi huru kutoka vyombo vya usalama vya nje.
Kwa sababu hatuna imani na uchunguzi wa ndani. Watu wetu wamepotea, watu wetu wameuawa, watu wetu sasa wanapigwa risasi mchana kweupe, na hakuna hatua ya maana unayoona imefanyika. Hatuna imani kwamba safari hii kutakuwa kuna tofauti. Ndio sababu ya msingi ya sisi kuomba msaada kutoka nje.
Pia amevitaka vyombo vya habari kuacha kuandika habari ambazo hazina ukweli wowote kutoka kwenye vyanzo visivyoaminika, huku akisisitiza taarifa zote kuhusu hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Pia amevitaka vyombo vya habari kuacha kuandika habari ambazo zina ukweli wowote kutoka kwenye vyanzo visivyoaminika, huku akisisitiza taarifa zote kuhusu hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu itatolewa na yeye mwenyewe.
Tusianze kuingiza maneno kwenye vinywa vya watu, maneno ambayo yanaleta ukakasi. Nimesema siku tutatoa kauli rasmi za Lissu, kama atakuwa hajarudi barabarani nitatoa mimi, ama atakuja kutoa yeye mwenyewe. Kauli za watu hapa katikati, kasema hivi, kapanda hivi, kala ugali, hatua sasa naomba tafadhalini sana. Sasa nikasema nimeapili kwenye press conference hii, jamani, heshimuni kauli zinazotolewa zilizo rasmi.
Akielezea kusikitishwa na vitendo vinavyofanywa na jeshi la polisi la kuwakamata wanachama wa CHADEMA walioenda kuchangia damu na kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Mbowe amesema kuwa dunia nzima inashangaa tukio hilo lililofanywa na jeshi la polisi, kwani wangeweza kuwapa ulinzi wakati wanafanya matukio hayo.
Lakini nimesikitika sana nikiwa Nairobi, viongozi wetu mahali kadhaa tukasema jamani, watu wachange damu, hazitakwenda kwa Lissu, zitawasaidia wengine. Tutoe damu kama ishara ya upendo, kama shukrani kwa Mungu. Tunatoa sadaka ya damu zetu zikawasaidie wengine, bila kuwajali ni wa kabila gani, bila kujali ni wa chama gani, kwa sababu kuna wengine nao walitoa damu zao zikamwokoa Lissu. Polisi wanakwenda kuwakamata watu kwenye vitanda, wana donate blood. Kweli jamani. Na huyo polisi mpaka leo yuko kazini, hajafukuzwa kazi.
Haijawahi kutokea duniani mtu anayechanga damu yake akapigwa msukosuko. Kwa maeneo mengine watu wanaokwenda kuchanga damu wanapewa na chakula kidogo kuwa stabilize ili waweze kuondoka. Wamekwenda kundi la watu 18 kuchanga damu Temeke kwa mfano. Wameishia kulala ndani siku mbili. Wanaambiwa walikuwa wanapanga uhalifu, kwa nini wamevaa fulana za CHADEMA? Hebu jaribu kufikiria, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatumwa kufanya uharamia wa kiwango hiki. Watu wanazuiwa kufanya maombi. Maombi. Kweli. Sasa tulitoka, walikusudia tukutane msibani au tukutane wapi? Watu wanakwenda kufanya maombi seriously. Polisi mnatawanya kwa nguvu na kuarrest. Provide security if necessary. Ile idadi ya polisi waliotumika kwenda kuzuia maombi ingeweza ikazunguka uwanja mzima ukawasimamia, wakafanya maombi yao, wakamaliza maombi yao, wakatawanyika kwa amani.